Kinyang'anyiro cha useneta kaunti ya Homabay kinazidi kupamba moto wiki moja tu kabla ya wapiga kura waliosajiliwa 331,000 katika maeneo bunge 7 kuamua ni nani atakayejaza pengo lililoachwa na mwendazake Otieno Kajwang'. Lakini ni kinyang'anyiro chenye umuhimu mkubwa wa kisiasa kwa kinara wa upinzani Raila Odinga, haswa baada ya madai kuwa alimpendelea Moses Kajwang' na hata kushinikiza ateuliwe kupeperusha bendera ya chungwa katika uchaguzi utakaoandaliwa Alhamisi ijayo. Kajwang' amekabiliwa na wimbi la upinzani huku wakosoaji wake wakiapa kumlambisha sakafu ili liwe funzo la kisiasa kwa Odinga.
Awachonu ni Moses Otieno Kajwang'. Tosha. Tosha. Tosha.
Na ndio sababu kinara wa CORD kwa mara nyingine akiandamana na kikosi cha wabunge na viongozi wengine wa upinzani alizuru kaunti ya Homabay hii leo kumpigia debe Kajwang'. Kajwang' atamenyana na wagombea wengine 7 wakiwemo Fred Rabongo na Philip Okundi waliohamia vyama vingine baada ya kukosa tiketi ya ODM iliyokabidhiwa Kajwang' kwa njia ya moja kwa moja. Okundi anaungwa mkono na gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero na wabunge James Rege wa Karachuonyo na George Oner wa Rangwe. Kinyang'anyiro cha juma lijalo kikionekana kama mwanya wa Odinga na Kidero kutoana kijasho katika kipute cha udhibiti wa siasa za Nyanza Kusini. Baadhi ya viongozi wa ODM wametishia kumtimua Kidero na wabunge wanaomuunga mkono Okundi. Iwapo Kajwang' atabwagwa kwenye kinyang'anyiro cha siku ya Alhamisi, basi huenda ikawa pigo kisiasa kwa hadhi ya Odinga, na iwapo Kajwang' atawaangusha wapinzani wake, basi Odinga atakuwa amewazamisha kisiasa Kidero na wanachungwa wengine wanaokosoa uongozi wake chamani.
Wananchi wenyewe wachague viongozi wale ambao wanawapenda.
Tume ya uchaguzi nchini IEBC imewataka wahusika wote kuzingatia sheria na taratibu za uchaguzi na hata kutishia kuufutilia mbali uchaguzi wa juma lijalo iwapo wawaniaji na wafuasi wao watajihusisha na visa vya ghasia. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.